Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Waman a'rada an dhikri, yoyote atakayedharau dhikri. Dhikri ni utaji wa Mungu. Huu tunaozungumza sasa hivi ni utaji wa Mungu. Basi ukidharau, fa inna lahu maishatan dhanka, tutampa maisha ya dhiki. Leo hapa kwetu Zanzibar, nani alikuwa hana maisha ya dhiki? Hata ulipwe mshahara kiasi gani, nani alikuwa hana maisha ya dhiki? Vipi tutajinasua? Tuacheni ikhtilafu zetu zote za madhhab, tushikamaneni kitu hiki kimoja. Nawaambia wanaojiita salaf, ansari sunna, watu wa maulidi, mashia, maibadhi, wote tuweni kitu hiki kimoja. Tuacheni ikhtilafu zetu. Silaha iliyobakia ya Mwamerika sasa hivi ni ya madhhabu peke yake. Leo anasimama mtu anampinga Muislamu mwenziwe. Tuweni na fikra moja ya kuweza kung'atua haya mambo kwa tunayo. Ikhtilafu ni baadaye, hatuwezi kuondosha moja kwa moja. Tusitukanane, tuangalie ni current issue, kile kitu cha maana kwanza kiwe ndani ya mikono yetu. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kufa, masahaba nini walitaka? Walitakuwa nani kiongozi atakayekuwa nani, mpaka maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mazishi yake yaongozwe hali ya kuwa pana uongozi. Pakiwa na watu watatu, wa pili miongoni mwao mmoja anatakiwa awe nani? Leo sisi Waislamu kiongozi wetu nani? Mtihani. Anasema binadamu akikosa mguu anaweza kuishi, kweli si kweli? Akikosa macho pia anaweza kuendelea kuishi. Akikosa masikio pia anaweza kuishi. Akikosa vipi vidole anaweza kuishi. Lakini binadamu ushawahi kumwona akakosa kichwa akaishi? Itakuwa ni mtu wa maajabu. Na sisi tumekosa kiada, tumekosa ile uongozi, leadership ya Kiislamu ambayo itakuwa inatupeleka. Na vipi tafikia katika uongozi wa Kiislamu? Kwanza tutoe huu dhalim. Basi Al-Imam Al-Hussein, nataka kuonyesha fikra yake ya dawa mpaka ulimwengu mzima leo inasoma historia yake. Wengine wakikumbuka historia ya Bwana Mtume na mjukuu wake wanalia. Anaamka anaenda kwa ammi yake Ibn Abbas, anaambia mimi nataka kwenda kusaidia umma wa Kiislamu. Angalia, anataka kugombana na dola. Leo mtu anakuambia vipi utasimama unagombana na dola, unajihatarishia maisha. Shekhe, hakuna mtu ataishi milele hapa, hata mmoja. Al-umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri, umri urefuke vyovyote, lakini utaingia wapi? Kaburini. Wal-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajri, na wa usiku vyovyote utakavyorefuka, lakini lazima itachomoza nini? Alfajiri. Innama mathalu lhayati dunya kama in anzalnahu min as-samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi mimma yaakulu an-nas wal an'am. Mungu anatuambia almalu wal banun zinatu lhayati dunya wal baqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Nahnu, sisi ndio ruhul alkaun, ndio roho ya ulimwengu mzima. Sisi waumini wa Kiislamu tutoeni woga wa vifo. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Kwa nini unaogopa kifo?